Amethibitishwa kuaga dunia huku wengine wakipata majeraha mabaya kufuatia ajali ya barabara eneo la Konambaya, wadi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma. Ajali hiyo ilihusisha basi la kampuni ya Green Line iliyokuwa ikitoka Cheptais kuelekea Nairobi mwendo wa saa 3 usiku. Na mwanahabari wetu Wanji Sostin amefuatilia taarifa hiyo na sasa anatuarifu.
Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, basi hilo lililokuwa linasafiri kutoka nchi jirani ya Uganda kuelekea jijini Nairobi lilipoteza mwelekeo, mama mmoja akifariki papo hapo na watu wengine zaidi ya 30 wakiachwa na majeraha.
Madereva waendesha gari lakini wasiwa wamelewa, wasiwa wamekunywa pombe. Kulingana na gari hii, dereva alikuwa na shida kwa sababu baada ya kudiscover kwamba gari imemshinda, aliruka kutoka kwa gari na akaacha abiria, na abiria wamekufa na wengine wameumia.
Dereva wenzangu ambao tunaendesha magari, tuhakikishe kama umebeba uzito, hakikisha mahali fulani unakuja kwa njia ya utaratibu. Jambo la pili ni kwamba magari hizi zingine ambazo ziko zinaendelea, lazima derevas, kama dereva umechoka, tafadhali simamisha gari, lala.
Wakazi kutoka eneo la Konambaya Chesikaki wamewataka madereva kuwa waangalifu na kuhakikisha wanaendesha magari kwa uangalifu ili kuepuka visa sawia ambavyo vimekuwa vikiripotiwa kila mara kutoka eneo hilo.
Waweze kuweka matuta ya barabara pale juu, na serikali kuje kuweza kuangalia, walete engineers ambao wanaweza kuangalia na kunyorosha barabara hii, kwa sababu kwa muda mfupi ambao umepita tumeweza kushuhudia ajali mbaya sana. Hii karibu ni ajali ya tano karibu chini ya miezi 4.
Kamanda wa polisi wa Cheptais Jesse Mwakiria kupitia njia ya simu amethibitisha kisa hicho, ambapo amedokeza kuwa basi hilo lilokuwa linatoka taifa jirani la Uganda lilikuwa na abiria 40 na kudokeza kuwa tayari uchunguzi umeanza kubaini kilichopelekea ajali hiyo.
It was carrying 40 passengers. One passenger lost her life on the spot. The others were taken to Cheptais Sub-County Hospital and the Spikers Hospital. The various injuries, and currently they are still receiving treatment.
Mwili wa mama huyo umepelekwa katika hifadhi ya maiti katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, majeruhi wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali tofauti kaunti ya Bungoma. Wanji Sostin, TV47.